Maandamano imetosha. Anayetaka akatafute kibali, akipata kibali apate ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi kama raia barabarani, wacha waandamane, ni haki yao, lakini kufanya vurugu, ukitolewa barabarani, ukirudi mtaani utatukuta. Kwa niaba ya Watanzania wasiotaka maandamano, nikiwemo mimi na wenzangu tuliopo hapa na wengine ambao hawakubahatika leo kuwepo, kwa sababu tumejichagua tuwepo wachache kwa niaba ya wengine tufikishe ujumbe, lakini ikibidi kufanya tutafanya. Wote ambao wanajijua na mapenzi mema na Watanzania, tutaendesha operesheni nchi nzima kuhakikisha kila ambaye anajaribu kucheza na amani ya Tanzania, wananchi tunachukua hatua dhidi yake, kwa sababu kilichofanyika tarehe 29 ni kujaribu kwenda kufanya vurugu barabarani. Zinapofeli vurugu barabarani, wanarudi mtaani, jambo ambalo kuna ndugu zetu wengi wasiokuwa na hatia wamekufa, kwa sababu mtu anakimbizwa, anakimbilia mtaani, akifika mtaani asiyekuwa na hatia anatoka ndani kuja kuangalia kuna nini nje kinaendelea, anakutana na mkono wa chuma, yanatokea yanayotokea. Kesho na kesho kutwa wao ndio wanakuwa namba moja kulalamika kwamba wamekufa watu wasiokuwa na hatia. Mbona hawawaleti wenye hatia? Kama wanajua waliokufa hawana hatia, nani atakuwa tayari kutuambia wale wenye hatia wamewaweka wapi? Kwa nini wasiwalete kwenye vyombo vya sheria waseme kwa nini wao waliandamana, kwa nini wamevunja maeneo ya biashara ya watu, kwa nini wamechoma gari? Nyingine ni binafsi. Unaikuta gari tu tenki ya mafuta ina safari zake, imeamua kupisha maandamano kupaki pembeni, mtu anasogea na dumu la petroli anachoma moto. Unajaribu kumuuliza babako anajua thamani ya hiyo gari, anaweza kuinunua walau robo yake hiyo gari anaweza? Lakini wanajua baada ya hiyo gari kuchomwa fedha za kurejesha kwenye hiyo gari zinatoka kwenye mfuko gani? Kwa shabaha inaonekana ni kulitia taifa umaskini, lakini maandamano yanaingilia haki za watu wengine. Moja kati ya haki ambazo zimepokwa na zimeingiliwa, kuna watu walikuwa wagonjwa majumbani kwetu hawakuweza kwenda hospitali, kuna waliokufa. Lakini kuna haki za watoto zetu ambao wanawajibika kutafuta elimu. Kwa zaidi ya wiki moja haki hii imefungwa, watoto hawawezi kwenda shule na wanabaki majumbani. Lakini kuna haki za sisi wengine watu wazima, haki ya kufanya kazi na kupata mkate kwa njia ya halali. Hii nayo imepokwa. Tumefika pahala kile kilichomo ndani unatumia mpaka kinakatika na hakuna mahala pa kwenda kupata fedha nyingine. Hata kama una sumni iko kwenye simu unahitaji kwenda kutoa kwenye Tigo Pesa, lakini huduma haipo. Hata una sumni unataka kwenda kununua unga au mchele, duka limefunguliwa mlango mmoja, akisikia mlio wa risasi anafunga. Hapa palipofika tunatamka wazi, imetosha. Swala la maandamano imetosha. Anayetaka akatafute kibali, akipata kibali apate ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi kama raia barabarani, wacha waandamane, ni haki yao, lakini kufanya vurugu, ukitolewa barabarani, ukirudi mtaani utatukuta.
Mbinu mpaka leo imekuwa kama magofu. Viko vituo vya polisi mpaka leo bado havijafunguliwa wala havijakarabatiwa. Tumeona sisi kama Tanzania Kwanza tutamke na tukemee jambo hilo, na tunaomba sana polisi, yalotokea Oktoba 29 hatuwezi kuyavumilia wala yavumiliki tena. Na sisi tuko wengi, tumekuja kwa niaba, tuko wengi, tuko zaidi ya 300. Tunataka tupambane uni. Tumeyachunguza na sisi tuna fikra, tumeyachunguza maandamano haya sio ya wananchi. Ni kikundi cha watu ambao sijui kwa nia gani wanataka kuharibu nchi. Sisi tunataka kuisaidia nchi, tunataka kusaidia polisi. Tumejipanga kupambana na wao wauni kwa gharama yoyote. Na tunaomba polisi honestly watuachie hao watu, sisi tushughulike nao. Kwa sababu hatuwezi kuruhusu mambo kama haya ambayo yanaharibu nchi, yanaharibu taifa, yanaharibu miundombinu, yanaharibu shule, yanaharibu zahanati, yanaharibu ofisi za watendaji wa serikali na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumejipanga, tunaomba kwa nia njema kabisa. Tunataka tupambane na hichi kikundi. Ni kikundi cha watu wachache, sio wananchi hao. Ni kikundi cha wauni wachache na tumedhamiria kupambana nao. Kwa hiyo mimi kama katibu wa Tanzania Kwanza natoa tamko hili, lakini nitawapisha wenzangu watazungumza moja moja. Wako wazungumzaji 7 hapa au 8.
Kila mtu atazungumza, tupeleke ujumbe kwa Watanzania wenzetu kwamba tunalani na kupinga hichi kitu.
Naitwa Celestina Bilali Tesha, mkazi wa Manzese Mnazi Mmoja, eneo la Mabibo, linajulikana kama eneo la Mabibo. Mimi ni mama, ni bibi. Mambo haya hayawezi kuwa na hatuyataki, tunapinga leo mpaka kesho, kwa sababu kwanza inaondoa maadili kwa vijana, inachochea uhalifu, na inatuondolea amani kwa ujumla. Na Tanzania sisi hatukuzoea maisha haya. Maisha yetu sisi ni amani toka enzi ya Mwalimu Nyerere mpaka kesho asubuhi. Hatutategemea maandamano mpaka kiama. Wanachochea hayo maandamano. Mimi ninawasihi vijana, msijiingize huko tena, muogope, mkimbie kama ukoma, mkimbie kama ukoma. Vijana sisi tunawategemea nyinyi, ndio mtakaotusaidia, kwa sababu sisi tumekuwa wazee, lakini tunasema Tanzania kwanza, mengine baadaye. Mengine ni kama hayo, hatuyataki. Sisi tunataka amani, hatutaki kuchochea upotofu wa maadili, hatutaki kuchochea vurugu. Maandamano siku zote yanachochea vurugu, maandamano yasiyofuata utaratibu tunayakataa. Tunasema Mabibo hatutakubali, tunasema vijana hawatakubali. Vijana wa Manzese watasimama imara, watatetea Tanzania yao kwanza, Tanzania huru. Sisi tulizoea kukaa, tunatembea usiku, tunatembea mchana, tunafanya biashara usiku na mchana, lakini wameleta kupandisha hadi gharama za maisha, kwa sababu mambo mengi yameharibika, vituo viliharibika vya polisi ambavyo ndio vinatutetea si wenyewe na katika kutetea mambo ya amani. Sasa wamechoma, tunakwenda wapi kusemea mambo yetu? Tunakwenda wapi kusemea mambo yetu? Mpaka sasa tumeshindwa kurudishia. Wanafanya uharibifu, wanarudisha nyuma maendeleo ya nchi, kwa sababu bila hivyo tungekwenda mbele. Lakini sasa wakianza kuleta vurugu, wanaharibu barabara, miundombinu wanaharibu. Serikali inahangaika kutengeneza miundombinu, wao wanaharibu. Siku zile tumeharibu vitu vingapi, mpaka sasa havijarudi katika hali yake.
Wetu ana miaka 90. Akisikia maandamano mzee ana pressure, anasema jamani rudisheni kwanza kijijini, wakati huku mtu ana nyumba zake. Anakuwa akae aishi kwa amani. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali, kwa hapa tulipofika sisi tumechoshwa na haya mambo. Ikiwezekana watu si watu wachie tudili nao. Kwa sababu sisi hapa Manzese, mfano Manzese ndio kitovu cha mambo yote. Hapa sisi tumekutana watu wa Mabibo, Manzese, Mburahati, Kigogo, tumekutana. Lengo tuzungumze kwa kauli moja. Hili jambo si hatulitaki. Na haya mambo ya kutishiana, sijui watu wataandamana watafanya, si hatutaki. Kwa sababu maandamano yana vigezo na sheria. Waombe vibali ili tujue kiongozi wa hayo maandamano ni nani. Lakini leo hii watu wanaamua, mtu anaandamana, unaona clip kwenye kitambaa cheupe, watu wanagombania bia. Yaani wamevamia kwenye baa wanagombania mawisi. Hayo ni maandamano au ni vurugu? Kwa hiyo mimi niombe serikali. Kwa hapo tulipofikia sisi wananchi tumechoka. Yaani hawa watu wanaojifanya wanataka kuandamana, lengo ni kuvuruga amani ya nchi. Si hawa watu wachie, sisi tunaweza kudili nao. Alafu sisi tunachokijua hawa wananchi. Wananchi wana uchungu nchi yao. Sisi tunatembea mpaka saa 8 mpaka saa 9. Hakuna mtu anayekuuliza unaenda wapi, unatoka wapi. Leo hii likitokea la kutokea. Ukitoka hapa na pale kuna beria. Una kitambulisho cha kujitambulisha unaenda wapi? Si una angalieni hilo soko la ndizi hapo. Hapa tupo karibu na soko la ndizi. Kuna magari zaidi ya magari 300 yalizuiwa njiani kutokana na hizi vurumai, vyakula vimeoza. Ilifika hatua Manzese nyanya tunanunua moja buku. Yote yametokana na nini? Watu kufanya vurumai kiasi kwamba serikali ikaona kuzuia beria kila mkoa kwa mkoa. Ikafika hatua sisi hapa nyanya moja tunanunua buku. Watu wengi tulikuwa tunagombania mayai, ndio kilikuwa chakula chetu. Yaani mayai ndio mboga. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu, kikundi cha watu wachache walioamua kuhamasisha upuuzi. Mtu yuko Marekani huko anaamua kuanzisha kuhamasisha upumbavu, inafika hatua vijana. Sisi tunao mashahidi ya vijana ambao wao hawakuwa kwenye maandamano. Kijana anatoka anaenda, wanapishana na ma TV, watu wanaibiwa. Haya maduka barabarani yote yameibiwa.
Jina yangu naitwa Mariam Hamisi Sefu. Mimi ni mama na pia ni Mtanzania, Mtanzania mzalendo ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oktoba 29 tulipitia mambo mengi sana, hatutamani na hatuyataki, na tunaiomba serikali yetu Chini ya Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, vyombo vyote vya ulinzi na usalama visimame imara. Yoyote atakayekuwa amekaidi mamlaka, akavunja sheria, akaleta hayo maandamano kwa ajili ya mambo yake binafsi, basi serikali ichukue sheria pasipo kumuonea huruma, kwa sababu wanatutesa sisi wananchi. Tunahitaji amani, na pia amani tulionayo sisi ndio kigezo kikubwa kama Watanzania tunachojivunia. Hatutokuwa tayari na hatutoshiriki, na hata mimi nikimuona au nikimsikia mtu yoyote analeta maneno ya kusema maandamano, nitamripoti popote panapostahili.
Tunashindwa kujilinda na hii takataka ya vurugu.
Unaweza.
Kwa hiyo nawahusia vijana wote wakiongozwa na mimi,
Tunakusikiza baba.
tarehe 7 kama kuna takataka yote inataka kuleta fujo, basi tunadili naye kwanza sisi. Tuko tayari kufanya hilo.
Tuko tayari.
Piga kelele kwanza kusema kwamba tutaki.
Hatutaki baba.
Kwa hiyo sisi tunahakikishia serikali kwamba hilo jambo kwa Manzese hapa sisi kwa tarehe 7 hakuna. Na kama litakuwepo basi sisi ndio tutalifanya kazi, au walinzi wa usalama watakuja kuwakamata wale watu, kuwachukua, kuondoka nao. Na kama kuna mtu wa aina yoyote mwenye fikra hizo akafanyie huko. Unataka kuikataa serikali, unaikatalia Manzese hapa? Serikali iko hapa, iko Dodoma. Kwa nini unaenda kuchoma vituo vyetu vya mwendo kasi?
Kuna mtu anatukana, maana kuna watu wanatukana. Kama kuna mtu anatukana, mimi anifuate deep tu, anifuate tu, mimi niko mpakani, niko Mabibo. Wala simuogopi mtu yote. Na wananipigia simu wakubwa watu wengi wa vyama vya upinzani. Na nimewaambia wao wako kwenye fursa, wanachukua hela kutoka Ulaya, sisi tuko kwenye fursa ya kutetea nchi yetu. Kwa hiyo tutaitetea, tutailinda, na tunachosema wawatume tena wale wezi waje tena. Waje Manzese, waje Sinza, waje Mabibo, tunawasubiri hawezi.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.